Virusi vya korona vinaepukika. Tulia nyumbani.
Yu wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Naitwa Mwanamisi Dadi Ali, mkazi wa Mwandege. Nimepotelewa na mdogo wangu Waseme Bakari au Mariam Bakari, ana umri wa miaka 22. Amepotea tokea tarehe 29 mwezi wa 3 na 2020. Alikuwa anatokea Zanzibar ambako alikokuwa anakaa, anaelekea huku Dar es Salaam ambako niliko mimi dada yake. Kwa atakayemuona apige simu kwenye namba hii 0683 39 92 91 au atoe taarifa kwenye kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu.
Kwa majina naitwa Matias Francis, ni mkazi wa Kijitonyama. Nimepotelewa na binamu yangu anayeitwa Lightness Nyasi, ana umri wa miaka 9. Alikuwa akiishi Tabata Magengeni. Amepotea siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2020 baada ya kutoka kanisani majira ya saa 11 jioni hakuonekana tena. Kwa yeyote atakayemuona apige simu namba 0766611333 mwisho 2 au atoe taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kwa majina naitwa Ramson John Muze, ni mkazi wa Morombo, mtaa wa Mlima CCM. Natoa ripoti kupotelewa kwa mtoto wangu anaitwa Kelvin Ramson Muze mwenye umri wa miaka 17. Alipotea siku ya Alhamisi majira saa 5 asubuhi. Tumefanya jitihada za kumtafuta kila mahali, hatujafanikiwa. Atakayemuona atusaidie kutoa taarifa kwenye namba zifuatazo: 0753 16 38 18 na namba nyingine ni 0752 830 807.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.